Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vimemake headline huko mtandaoni ni kuhusiana na kufuatia kwa huyu ni msanii ambaye alikuwepo katika record label ya Chief Goodlove. E bwana, tayari kimeshaumana kwa mara nyingine tena, maana unafahamu kabisa kwamba Chief Goodlove bwana, ukiachana na kwamba ni motivational speaker, lakini pia vile vile ameamua kuanzisha record label yake yeye mwenyewe.
Now we are one.
Na hii wala sio habari ngeni kuhusiana na sakata zima la Chief Goodlove kusaini wasanii na kuwasimamia, kwa sababu hata hapo before alishawahi kufanya hivyo pia kupitia msanii ambaye anakwenda kwa jina la Pipi Jojo, mmoja kati ya wasanii ambao Chief Goodlove aliamua kumuintroduce katika industry ya muziki wa Bongo Flava, akafanya vizuri mno, lakini hatukujua kwamba exactly ambacho kilipelekea msanii huyo kuvunjwa kwa mkataba wake na Chief Goodlove. So baada ya hapo ni kwamba tukaona mambo mengi sana yaka happen na Pipi Jojo, bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemsaidia akaenda kujiunga na record label ya African Princess Record Label ambayo inasimamiwa na Nandy, moja kati ya wasanii powerful kabisa wa kike hapa Tanzania. Lakini pia vile vile baadaye sasa ni kwamba huku upande wa pili Chief Goodlove akamuintroduce msanii mpya kabisa wa kiume ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Tigan Tozi. Sasa huyu Tigan Tozi ni msanii mpya kabisa katika record label hiyo ya Chief Goodlove, lakini sasa mazonge ameshaanza kuibuka, kwani siku ya leo, yani usiku kwa mkia leo, ni kwamba huyu Tigan Tozi bwana amekuja na jambo jipya kabisa baada ya kuandika barua ya wazi kwenda kwa Chief Goodlove kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen. Yeye mwenyewe bado hajaelewa kwamba ni nini hasa chanzo na sababu ya mambo kama haya kutokea.
Like you, I wanna see the world.
Kwa kifupi ni kwamba huko mitandaoni bwana, wadau wanadai kwamba kijana tayari ameshatupwa nje ya geti. Page mbalimbali zimekuja kuripoti hivyo, na hapa kuna barua ambayo huyu kijana yeye mwenyewe ameandika. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti, wameandika kwamba bwana, gumzo limekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya msanii wa Chief Goodlove Tigan Tozi kuibuka na kudai kuwa Chief Goodlove amembloku na kwa sasa hivi anahitaji akaunti yake ya YouTube.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Tumepita katika peji ya huyo msanii mpya kabisa wa Chief Goodlove ambaye anaitwa hivyo Tigan Tozi, ameandika kwamba barua ya wazi kwa Chief Goodlove. Alafu hapa kaandika kwamba bwana, nimeamua kutumia njia hii kukufikishia ujumbe huu kwani WhatsApp pamoja na Instagram sikuoni, yani umeniblock. Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi na muda uliowekeza katika safari yangu ya kimziki, kwa hilo Mungu akubariki. Tulianza kwa maono makubwa na makubaliano kwamba tungejenga brandi yangu kwa pamoja. Kwa kuamini maono hayo, nilikubali kukukabidhi usimamizi wa akaunti zangu za mitandao ya kijamii na kufanya maamuzi makubwa, si kwa ajili ya maisha yangu tu, pia vile vile kwa ajili ya mkoa wangu wa Rukwa, yani Sumbawanga. Lakini pia YouTube channel yangu ilihamishiwa kwenye email bila idhini yangu kwa ahadi kwamba iko sehemu salama.
Right ahead, need to leave in no time.
Lakini baada ya mambo kubadilika, muda wa kusaini mkataba ulipofika, ni kwamba mawasiliano yakawa tofauti na hatimaye ukaposti mtandaoni kuwa mimi sihusiani kabisa na record label yako, bali unanisapoti tu. Nilipouliza uliniambia kwamba niendelee na kazi na pia vile vile nisingeweza kuendelea na kazi pasipo mkataba.
Run the night away.
Niliomba kurejeshewa YouTube channel yangu, sikupata majibu, hatimaye uliniblock. Leo sina ombi lingine zaidi ya kuomba YouTube channel yangu irejeshwe kwenye email yangu. Nilitengeneza imani kubwa sana kwa mashabiki zangu walio subscribe kwenye channel yangu ili kunisapoti. Biashara si uadui, wakati mwingine ni kwamba ushirikiano unaweza kushindikana kwa sababu mbalimbali, lakini naamini kwamba kila jambo linaweza kumalizika kwa amani kabisa na heshima na haki kwa kila upande.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Kijana akaendelea kusema kwamba mimi sina mali, sina nguvu, sina baba, sina mama wala uwezo wa kushindana na mtu yoyote. Nilicho nacho ni ndoto yangu, kazi yangu na imani yangu kwa Mungu. Kwa heshima kubwa naomba unirudishie YouTube channel yangu kwani haina kazi yoyote tuliyoifanya pamoja. Mungu akubariki. Hapa chini akamalizia Tigan Tozi. So hii ni barua ya wazi ambayo huyu kijana ameiandika kwenda kwa Chief Goodlove baada ya mambo kuwa chembwele, na kwa mujibu wa hapa madai ambayo yanaonyesha ni kwamba kijana yeye anachotaka ni anataka channel yake ya YouTube, yani kwamba huyu baada ya kwenda kwa Chief Goodlove kusaidiwa kwa ajili ya kubustiwa, yani kwenda mjini, yani kwamba alichukua channel yake ya YouTube. Sasa kijana anataka channel yake, maana hajaona kazi yoyote ile ambayo amefanya pamoja, na pia vile vile makubaliano yao yamekuwa tofauti na vile ambavyo ana expect, kwani hajawa introduced kama msanii wa record label ya Chief Goodlove, bali Chief Goodlove mwenyewe alisema kwamba anamsupport. Yani kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba kama vile Chief Goodlove alimkana huyu kijana.
Like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau mbalimbali bwana wamekuja hapa kucomment katika page ya huyu kijana baada ya kuandika huo ujumbe. Kuna mdau hapa anaitwa Bongo Trending Habari anasema kwamba bwana, aibu utaona wewe. Mamlicho anasema bwana, hivi mnapataga wapi ujasiri wa kumwamini yule mtu? Bwana, pole sana kijana. Kuna watu naona hawamwamini kabisa Chief Goodlove na wanashangaa kuona kwamba kuna vijana wanamwamini. Kuna mwingine hapa amekuja kuuliza kwamba bwana, huyu kijana si ametambulishwa juzi tu, mambo yashakuwa mabovu hivi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, fanya urudishe na jina lako Tigan, achana na hiyo Scorpion.
Got my whole life
Mwingine amesema kwamba bwana, ni kwamba uzuri umemwambia kwamba kwenu ni Sumbawanga na ndio huko unapotokea, alafu ungemalizia na wako katika YouTube channel Tigan. Okay, huyu amekuja kuandika hivyo. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana du, bwana ukamchana mpaka disaster, alafu then sasa hivi unakuja tena kutia huruma.
there. Feel adventurous and
Inasemekana kwamba kijana bwana aliamua kuanzisha mpaka bifu na Disaster Vina, lakini ndio hivyo tena, at the end of the day mambo yamekuwa meusi. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau unawe pia tuwekee maoni yako, unazungumziaje hili? Maana naona hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa bwana, kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, kumekucha huku mtu na bosi wake. Mna uhakika kwamba huyu ni tajiri kweli? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba watu je, wako na uhakika kwamba huyu Chief Goodlove ni tajiri kweli? Mbona mambo yanakuwa meusi? Mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Chief Goodlove na msanii wake kimesha umana tayari. Ya, huyu ni msanii ambaye of course amekuwa introduced siku chache tu zilizopita, lakini ndo hivyo, kijana hataki tena kusimamiwa na Chief Goodlove, anataka apewe YouTube channel yake asonge mbele. It is what it is. Bwana, subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.